Tupo kwenye ziara ya kukagua mashamba ya pamba katika wilaya yetu ya Kilosa, na kubwa tulishafanya uhamasishaji mkubwa ili tuongeze uzalishaji katika wilaya. Mwaka jana tulikuwa na takribani heka 600 na kitu, 680 na 30. Lakini mwaka huu kwa sababu wananchi wameitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba tunalima mazao ya biashara na mazao ya chakula. Katika wilaya tumeongeza mara tatu ya mwaka jana. Kwa maana mwaka huu tumelima zaidi ya eka 1870, ambayo ni ongezeko kubwa na ni mwanzo mzuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais tayari alishafufua kiwanda cha Kilosa pale cha pamba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wana Kilosa lazima tuhakikishe kwamba tunalima kwa wingi, na ndio sababu tumeitikia. Sasa hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwa wakulima, niwaelekeze tu watu wa kilimo, mshirikiane na bodi ya pamba, mshirikiane na msambazaji wa dawa kutoa majawabu mapema bila kusubiri muda, kwa sababu tunapochelewa ni kwamba tayari wadudu wanaanza kutafuna, si ndivyo, pamba.
Ndio mkuu.
Na mnafahamu kwamba huyu mkulima alipiga pamba siku mbili zilizopita, lakini angalia kwenye shamba lake wadudu walivyotamalaki, kila kona ni mdudu. Kwa hiyo mfanye maamuzi ya dhati kabisa mkishirikiana na wenzetu wa bodi ya pamba.
Ndio.
Lakini tunazo taasisi za kilimo hapa, tunao TARI, tuna ASA, washirikisheni waweze kutushauri, sababu wote hawa wapo kwa ajili ya kuwasaidia wana Kilosa. Kwa msikae tu wenyewe mkasema hapa tunasubiri tunasubiri. Wakati unaendelea kusubiri, mazao ndio yanaendelea kuteketea. Kwa hiyo ni washauri nipate majibu leo ya ni hatua gani ambayo tayari bodi ya pamba kwa maana ya wale wataalam ambao wako huku kwenye wilaya yetu wameshauri, na ni dawa gani ambayo mnadhani ni mwafaka ya kutumia sasa ili kuokoa pamba ambayo imelimwa kwa kiwango cha juu sana katika wilaya yetu.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Ni sisi tunahitaji kuongoza watu wenye pesa, hata kuongoza watu ambao hawana pesa. Ukilima pamba unakuwa na pesa. Mwaka jana tumeuza kilo moja shilingi 3,000, 1,300. Tunategemea mwaka huu iwe vile au ipande, si ndivyo? Lakini tuzalishe pamba ambayo ni bora kabisa. Kwa ndugu zangu wakulima, ni watoe wasiwasi. Ndio sababu nimetoka ofisini, nimekuja kuwatembelea kuona hawa wadudu wote ambao wanakuja kuwashambulia tunachukulia hatua gani. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo watu wa kilimo, please please please, tuheshimisheni wana Kilosa kwa kutoa majawabu sahihi.